Karibu Tuzo Online.
Naambie.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Nilitegemea labda nitaona machozi, lakini kuna tabasamu la mbali kidogo. Dakika 90.
Yanaweza kuwa yameshakauka. Yanaweza kuwa yameshakauka. Mechi imetuumiza tena sana sana.
Kabisa.
Fitna nyingi za hii mechi tumehujumiwa. Kuanzia kukosa kucheza kwenye uwanja wetu wa nyumbani wakati uwanja hauna shida, mpaka tukaona kabisa mwenyekiti wa bodi mwenyewe mwekezaji kadondosha barua ya masikitiko makubwa ambayo imetuhuzunisha mpaka wanasimba ya uwanja.
Niliona ile ya uwanja.
Lakini pia wametuleta huku, tumeona kabisa mwamuzi alikuwa anafata kitu akifanye. Umeona, alikuwa anamwangalia namba 21 Yusuf Kagoma. Katikati wale walikuwa washajua anayokuwa amekata Morocco alikichafua sana. Wakawa anamtafutia sababu, rafu nyepesi kabisa, haistahili hata kadi, mtu kapiga tackling kagusa na mpira. Lakini unakwenda unampa njano, ndio maana alivyomuona tukatoa njano na umeme. Yaani amefanya hivi na hivi. Sio kwamba kumpa njano aangalia, alikuwa anajua anachoenda kukifanya. Lakini makosa mengi, faulo, unaona huku tunachezewa faulo, anaacha hawa faulo kidogo anaweka. Watu wanajiangusha angusha. Tumeondosha unyonge. Tumepambana, lakini malengo tuliyoyatarajia, kwa sababu tulitarajia tufike mbali, tuvuke pale robo, tuondoke na mwaka robo, twende kwingine, lakini kweli tumevuka, lakini tumefika fainali. Mungu akujalia, tumecheza uwanja wa ugenini, hatukupata kubeba kombe, lakini naamini sasa kwenye hii kocha kakana wachezaji wake vizuri, anajua wapi anaipeleka timu yetu. Naamini nyongeza ya wachezaji itatufanya mwakani kwenye mashindano ya klabu bingwa tufanye vizuri kabisa.
Ukiachana hiyo refa ambayo anazungumza, eneo gani ambalo unaona wewe kabisa leo kuna namna ambavyo unaona hawajaitendea haki vilivyo?
Unajua baada ya kutoka mchezaji wetu timu yetu ikawa kidogo wameturudisha nyuma. Pamoja tulipambana, umeona, pamoja tuko vile vile, tumekwenda mpaka refa nani, kocha akaamua kujilipua kucheza na mabeki watatu kuwasogeza. Kama tungekuwa tuko vile vile, wale walikuwa cha moto wangekiona. Lakini ipo, tumeona goli, sijui kama lina offside kweli au vipi, mwamuzi katia, lakini kati ya mfukoni. Lakini yote kwa yote, vitu alivyokuwa anavifanya unaona kabisa, si labda unaona mtu anapolwa mpira kachezewa rafu, kwetu anaacha, lakini tukipola kwao kwa kutumia nguvu kidogo ana nanio. Umeona kuna sehemu kwenye 18 unamuona nani Leonel Ateba anapiga mtu, umemgonga mkononi, mwamuzi kakausha kakausha kajikausha. Unabana, ni vitu vile ambavyo vidogo vidogo amefanya. Mwisho wa siku tunaelewa mwenye hiyo timu na kwenye chama cha mpira yukoje, naamini tumenyongwa kupitia yeye.
Kwa shaka ulikuwepo kwenye ile finali za 93, wengine labda hatukuwepo. Na hii finali nini kinakufunza hasa kwenye hizi mechi za mwisho za maamuzi tunapocheza na timu za kaskazini au za magharibi kwa miaka ya zamani?
Kwanza tulikuwa na kitu kizuri kumalizia kwetu.
Okay.
Hizi mechi kumalizia nyumbani tutazitafuta kwa muda mrefu sana. Unajua unapomaliza nyumbani una advantage kubwa wewe kufanya vizuri. Kwa hiyo tumepoteza, lakini kupoteza nayo tumejifunza kitu. Katika kushindana sisi waungwana hatuwezi kufanya vitendo vya kitwana. Kwa hiyo ina maana tumekubali tumepoteza, lakini hii itachelewa tena kuja kumalizia nyumbani, fainali kombe linakuja nyumbani.
Wewe unaamini kwamba kuna siku mtachukua?
Hii imechelewa kama ilivyotoka sio kila siku, tuna muda kidogo tu wa huu malengo yake yatatimia.
Kuna siku. MZARAMO.
Kwa sababu kama unavyoangalia pale sisi katika wachezaji wa nyongeza ni wako kiasi tu kidogo wa kuwaongeza kuihakikisha Simba inafanya vizuri. Kwa sababu timu unaiona ipo, lakini kuna mapengo yapo kiasi. Sio kama usajili zamani unaongeza tena watu 10 unajenga upya, hapana. Kwa hiyo kuna kiasi. Mwalimu Fadlu ukitaka kujua yule mtaalamu, muangalie alivyokuwa anaondoka Mutale. Mutale alikuwa tayari jua alishazama, kila mwana Simba hamtaki bwana. Lakini umeona leo sasa hivi Budo kawa kama mpanzu.
SGR Budo.
Budo kawa zaidi ya mpanzu, nipe nikupe tuondoke. Nifanyaje mimi, niwakusanye wawili watatu niondoke? Kwa hiyo anaondoka. Yote kwa yote tushukuru Mungu mwakani. Na mwakani Mungu akijalia Tutakuwa bado tunaendelea kupambana, lakini tutakuwa kwenye ngazi sasa ya klabu bingwa.
Kwa unakubali
Tushafanya shirikisho haya, lakini bado tukafanye klabu bingwa yale.
yale. Unakubaliana kwamba wenzenu walifanya vizuri sana sababu wenzenu hawakuchukua kombe kwa
Ukisema wenzangu, mimi nakwambia kabisa kweupe, ile ilikuwa fluke. Huwezi kucheza na timu, subiri basi nikwambie, huwezi kucheza na timu nusu fainali, hiyo timu ikawa Ken Gold inashuka daraja na uko daraja chini ikashuka kabisa.
lakini Mzaramo
Hiyo mimi sikubali, ile ilitokea.
Aliyecheza naye finali
Aliocheza nayo fainali sasa hivi yupo?
hayupo.
Hayupo, kwa sababu kiwango chake
Lakini wao wanasema hawakufungwa, hawakupata.
hawakufungwa wao. Sasa kama hawakufungwa kule imetokea, ndio maana alocheza naye ni dhaifu, lakini yeye udhaifu wake kaja kufungwa nyumbani. Sasa kama alikuwa hajafungwa angebeba kombe nyumbani pale kwa Mkapa. Ndio maana walikuwa wanachagiza mechi yetu sio ije Zanzibar, kwa sababu wanajua wakali wa kwa Mkapa ni sisi.
Kwa hiyo ingekuwa kwa Mkapa mngefungwa.
Kwa Mkapa ningetia sita huyo. Kwa Mkapa si uwanja wangu wa nyumbani.
Ungetia sita.
Sisi tulikuwa tunadai tucheze kwenye uwanja wetu wa nyumbani kama wao walivyocheza wa nyumbani. Sisi tunaamini haya mashindano kila mtu na nyumbani kwake. Sasa sisi nyumbani kwetu sio hapa, kwetu sisi kwa Mkapa.
Tunacheza ugenini.
Ndio maana kwa Mkapa kuanzia wao walikuwa hawapataki, ndio maana walianza kuposti wao.
Kwa hiyo ingekuwa
Ukiwaambia wa kwa Mkapa wale kama umewatia jisu la kolomero. Aya, hii wiki iliyokuwa inakuja ya mechi, viongozi wao ukiwaambia kwa Mkapa kama umewatia jisu la kolomero, sio wao tu, hata hao matukunyuku ukiwa walikuwa wanaposti wanasema mechi Zanzibar kama wanacheza wao matukunyuku, wazee wa hatuchezi.
Ndo nani?
Wazee wa hatuchezi, si walikuwa wao wanasema Zanzibar Zanzibar kama wanacheza wao. Pale wanapaogopa pale, hatari wewe.
Kwa hiyo kwa Mkapa mngewatia hawa asinge dakika 90
Pale kwa Mkapa usipadharau wewe. Kwa Mkapa mimi yule ningetia 4 pale pale.
kabisa.
Si ndio nyumbani shekhe, kila mtu anacheza nyumbani kwake.
Sasa si viwanja sawa.
Ndio maana kocha wetu sisi aliwaambia kama hamtaki tucheze kwenye uwanja wetu wa nyumbani, tunaomba tu tukae hapa hapa tumalize kwenye uwanja wenu basi tuondoke. Kuliko kusumbuana na nini. Kwa sababu kila mtu na kwake.
Kwa waache kufananisha fainali yenu na fainali yao. Waache kabisa.
Kabisa mbingu na ardhi.
Wanawakosea heshima.
Mbingu na ardhi. Kulikuwa na mechi ngumu hapa. Mwangalie nusu fainali kamtoa Zamalek. Wao walivyosema, walivyosikia Zamalek wanaunya, wakisikia Berkane wanaunya. Sasa tofauti na sisi, si hatupo hivyo, si tunaua. Huku tu walotupeleka huku na fitina na figisu.
Hivi kwa Mkapa timu gani?
Yaani huku tumeanza figisu, kufanyiwa figisu, fitina, na kututoa kwenye uwanja ambayo unafaa kuchezea, tunapelekwa uwanja mwingine ambayo sio wa kwetu.
Hivi pale kuna
Sie kwetu pale tunakwambiaga kabisa kuno kwa kukaja kujisemea mnyachusa kuisa mienda kubuja kitali. Sie pale nyumbani akija mtu na nguo yake anaondoka uchi. Ala una adhabu kaka watili wando mlungu.
kuna timu gani inaogopa pale? Kuna timu gani Afrika pale inawashinda?
Katika timu zote akisasikia kwa Mkapa tu anachanganyikiwa.
Pale Mamelodi. Zote hizi.
Zote akisikia tunaanza kwa Mkapa, kwa Mkapa, kwa Mkapa utoke.
Tuanze
Kwa Mkapa ukitaka kuijua heshima ya kwa Mkapa. Kwa Mkapa sisi tulifungwa 5 huko, tukafungwa 5 kule, lakini hao waliotufunga 5 manyumbani kwao pale wote wamekufa. Wewe uogopi?
MZARAMO.
Au hujui? Al Ahly si alitufunga 5, tukahama tukaenda kwa AS Vita akatufunga 5, akaja kwa Mkapa akachezea 2-1, yule alichezea 1-0 pale.
Nakumbuka.
Hatari Simba, hatari bwana. Simba hatari.
Mzaramo.
Kujisemea ndugu zangu wa kulia enka ya he kobara anamena. Simba huyu ni hatari, anauma kaka, usifanye masiala.
MZARAMO, tumalize basi, mnarudi saizi kwenye ligi saizi. Wanasema hawachezi.
Sasa sijui hawachezi wakati ligi zipo. Wacheze, wanao ubavu wa kucheza. Wewe timu yenyewe unaiona kama hiyo, wako 9 Berkane anaomba radhi. Atacheza kama wewe utakubali. Wewe utakubali?
Wako nusu.
Ala, mimi nikikwambia maisha yao kama ngedere wewe uamini.
Yule alikuwa anasumbua ameshatoka MZARAMO. Yule alikuwa anasumbua Azizi yule.
Nani? Unajua Simba Azizi alikuwa kashatoka kitambi, wale waliochukua wamevaba. Azizi kashatoka kitambi, wallahi wabillahi wamevaba.
Vile vile wamebaba. MZARAMO.
Shughuli hakuna tena, kashaota kitambi na shughuli na wale wamemwachia kwa sababu wamejua tayari shughuli shamba tana na mvua, wali unataka.
Kwa hiyo alikuwa sio tishio tena. Azizi sio tishio.
Sio, ndio maana unawaona wakishinda wamenunua.
Atishio na Azizi na Budo.
Wakishinda wamenunua. Na nani?
Na Budo.
Atamweza wapi? Budo kashaamka huyu yuko vizuri. Azizi ukamfananisha na Budo. Kaangalia ile nani Azizi na Ahoua, utaona nani zaidi. Kamzidi kwa kila kitu. Wale waliopigwa sasa nani Wydad?
Wydad.
Wydad, ndugu zenu wale ambao
Wamemuona zamani huyo mechi na South Africa. Haya, shukrani.